Hamu ya Donald Trump ni kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin. Wakati akiwa katika mkutano wa Make America Great Again, amewaambia wasaidizi wake kwamba wanapaswa kuandaa mazungumzo rasmi na rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais huyo mteule wa Marekani ambaye ataapishwa hii leo ameiagiza timu yake kupanga kupiga simu kwa kiongozi wa Urusi Vladimir Putin katika siku ya kwanza baada ya kuapishwa kwake siku ya leo Januari 20. Ripoti hizi zimenukuliwa na CNN zikinukuu vyanzo, lakini pia alieleza hilo katika baadhi ya nyakati kwamba mpango wake wa kwanza ni kuzungumza na Putin. Trump ameagiza wasaidizi wake kupanga simu na rais wa Urusi Vladimir Putin siku chache baada ya kuapishwa kwake, ripoti hiyo imesema. Kulingana na shirika la utangazaji, lengo mojawapo la mazungumzo hayo litakuwa kujadili mkutano wa ana kwa ana katika miezi ijayo ili kujaribu kumaliza mzozo nchini Ukraine. Mnamo Januari 7, Donald Trump alizungumza kwamba kusuluhisha suala la Ukraine kunaweza kuchukua zaidi ya saa 24, muda ambao alikuwa ameweka wakati wa kampeni zake za uchaguzi. Trump alitangaza mipango ya kufanya mazungumzo na Putin kuhusu mzozo wa nchini Ukraine ndani ya miezi 6 baada ya kuapishwa kwake. Hata hivyo, kwa mujibu wa Keith Kellogg, mjumbe maalum wa rais mteule wa Marekani kuhusu Ukraine, amesema kwamba angependa kufikia makataa ndani ya siku 100 za kwanza za urais wa Donald Trump. Inadaiwa kwamba Donald Trump, mmoja kati ya marais duniani ambao wamekuwa ni mahasimu wa Marekani, lakini yeye anaweza kukaa nao meza moja, ni pamoja na rais wa sasa wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Katika utawala wake, katika baadhi ya mikutano waliwahi kukutana wakajadili baadhi ya mambo na namna ya kuendeleza usalama katika ulimwengu. Donald Trump anaamini kwamba Vladimir Putin ni kiongozi mwenye misimamo ambaye hawezi kuyumbishwa na ni kiongozi ambaye wanaweza wakakaa wakajadili na kutatua baadhi ya mambo, na ndio maana alisema katika kampeni zake kwamba wakati atakapochaguliwa na kuwa rais wa Marekani, basi ataweza kumaliza vita vya Urusi na Ukraine ndani ya masaa 24, kwani anaamini yeye na Putin hawana tatizo na wanaweza kuzungumza mambo yakaeleweka. Lakini pia moja kati ya mambo mengine muhimu ambayo Urusi inayahitaji katika nyakati hizi ni kuona kunakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano, lakini kwa kuzingatia umuhimu wa kutoingiliwa na mataifa ya magharibi kwa taifa hilo la Ukraine. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni hamu ya rais mteule wa Marekani ambaye ataapishwa kuwa rais siku ya leo ya Januari 20, siku ya Jumatatu, na anasema kwamba hamu yake ni kuzungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na kwamba anawaagiza wasaidizi wake wapige simu moja kwa moja ili tu apange siku na Vladimir Putin wakutane ana kwa ana, wazungumze namna ya kuvimaliza vita vya Ukraine. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.